Kule atakapokwenda, ina maana wameshamkera. Walipofika katikati ya bahari, bahari ikabadilika. Mnapafahamu hapa ambapo watu huwa wanatapika hapa, kama unakwenda Zanzibar, panaitwaje pale? Nani? Wapi? Msasani. Na Msasani, ile sehemu hatari, watu wanafika wanakuwa wamelegea, utamkuta yaani utasikia mtu wanapuliza, wengine wanakuwa wamelegea kabisa kama wamepigwa sumu. Ni sehemu nzito mno, hasa kwa watu tunaotoka bara tuliokuja na treni. Hatari sana. Unaweza kumkuta mtu kalegea namna hii. Sasa Yunus alayhi salam wamefika ile sehemu, jahazi likapatwa na msukosuko kama pale. Wakasema jamani, hii lazima kuna mtu ana madhambi humu ndani, tupige kura. Ikapigwa kura, itakayemwangukia tunamtosa kwenye maji. Ikapigwa kura, ikamwangukia Mtume Yunus. Watu wakasema tunamjua, lakini kama vile mnaambiwa kwenye basi mmepanda, alafu mle ndani mna shekhe mnamjua. Jamani, shuka shuka, sema shekhe mwacheni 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 mwacheni, sababu mnamjua. Ikapigwa kura mara ya pili, ikamwangukia Yunus. Ikapigwa kura mara ya tatu, ikamwangukia Yunus. Yunus akamwambia jamani, mimi ndio nina madhambi, nitoseni kwenye maji. Yeye mwenyewe akupata tabu, akajitosa kwenye maji. Wakati anajitosa kwenye maji, samaki amepanua kinywa hivi, chewa, akammeza. Alipommeza akashuka naye katika kina cha bahari chini kabisa, chewa akaenda. Baadhi ya wanachuoni wanasema alikaa naye siku 7 tumboni. Wanachuoni wengine wanasema alikaa naye siku 25. Wengine wanasema alikaa naye siku 40. Wengine wanasema alikaa naye siku 41. Yuko ndani ya tumbo la samaki na anapumua, yupo hai, na samaki yupo chini ya kina cha bahari. Wewe unadhani, hebu fikiria ilikuwaje hapo? Hebu jaribu kuleta hiyo picha, ilikuwaje? Sasa nini kilichotokea? Yunus yuko ndani ya tumbo la samaki, akasikia sauti, anaambiwa, akasikia zile changarawe za chini ya maji, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Aliposoma ule uradi tu, yule chewa akaondoka mwenyewe, akaenda mpaka kwenye pwani, akaenda akamcheua. Alipomcheua yule samaki, Yunus akawa ametoka. Alipotoka Yunus amekonda sana, amekonda mno mno mno, kiasi ambacho kwa sababu ana siku hajala chakula, alafu maji yamekwisha mwilini. Akakuta kuna tunda linaitwa yaqtin. Yaqtin wanasema ni aina ya majani yanaota pwani, lakini baadhi ya wanachuoni wanasema yaqtin ni tikiti, ambalo ni tikiti lina maji, na sote tunajua kwamba tikiti lina maji mengi kuliko tunda lingine. Kwa hiyo akala pale. Sasa kilichomtoa Yunus pale katika nini ni nini? Ni ule uradi. Kwa hiyo tunachukua uradi mwingine, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Hebu tusome tena, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Tulia hapo hapo sasa. Unaporudi huku hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallahu wa ni'mal wakil, unaswali rakaa mbili, salatul haja. Sema shekhe, tunakuwa kama vile mafundi tiles, sawa? Kazi yako kupamba nyumba za wenzio tu, lakini wewe nyumba yako taabani. Umenielewa? Ukiwa na kitu kizuri wape wenzio, usibane, usiwabanie wenzio, sawa? Mkishindwa mshindwe nyie. Kwa hiyo unafanya nini? Unaswali rakaa mbili, usalli rak'ataini sunnatal haja lillahi ta'ala. Raka ya kwanza alhamdu na sura unayoiweza, raka ya pili alhamdu na sura unayoiweza. Ukishatoa salamu unasema la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa, kwa idadi unayoitaka. Umenielewa? Kisha unasema Astaghfirullah, astaghfirullah kwa idadi unayoitaka. Kisha unamsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa idadi unayoitaka. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad, Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad, Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad, kwa idadi unayoitaka. Baada ya hapo unasoma hasbunallahu wa ni'mal wakil mara 950. Hasbunallahu wa ni'mal wakil mara 950. Hasbunallahu wa ni'mal wakil mara 950. Ukimaliza nyanyua mikono yako, sema na Allah. Mtaiweza hiyo? Mmeichukua hiyo? Mmeichukua? Ah, chukua mwenyewe. Ukienda kufungua kilinge shauri yako, lakini ujue fundi mimi. Wewe ukifungua kilinge uko jua, lakini fundi mimi, au sio? Usije ukachukua kiki kubwa kumbe wewe mwenyewe umechukua hapo. Tumeelewana vizuri eh? Nimesema unaswali raka ngapi za haja? Raka mbili. Raka ya kwanza alhamdu na sura unayoiweza. Raka ya pili alhamdu na sura unayoiweza. Tumeelewana vizuri? Baada ya hapo unasoma la ilaha illa Allah kwa idadi unayoitaka. Unasoma istighfar kwa idadi unayoitaka. Unamsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa idadi unayoitaka. Kisha unasoma hasbunallahu wa ni'mal wakil mara ngapi? 950. Tumeelewana vizuri? Sawa. Sawa. Sasa katika hii kama unaweza kuongeza dozi. Sawa. Kama unaweza kuongeza dozi, unafanya hivi. Katika hizo rakaa za haja, salatul haja ambazo umeziswali, raka ya kwanza na sura unayoweza, raka ya pili na sura unayoweza, utakapofika sijida ya mwisho ambayo ukitoka hapo unakuja kukata tahiyatu, sijida ya mwisho utasoma la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Utaisoma mara 41 ukiwa umesujudu. Pumzi mnayo hapo? Ha? Umesujudu. Unapiga 41 ukiwa umesujudu. Nyewe mnasemaje? Mnaweza? Ukisikia kizunguzungu shauri yako. Sawa? Kwa nini kwenye sijida mara 41? Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema aqrabu ma yakunu al-abdu, katika kipindi ambacho mwanadamu anakuwa karibu sana na mja wake ni kwenye sijida. Mtume amesema wa amma fi sujud, ama mtakapokuwa sijida, fa akthiru fihi dua, ombeni sana shida zenu. Faqaminun an yustajab, hapa ni pahala muhimu pa kujibiwa unapokuwa katika sijida. Lakini katika swala ya jamaa itakuwaje? Unaweza ukajikuta mpaka imamu anatoa salamu. Sawa, cha kufanya ni nini? Hii ni salatul haja, swali peke yako. Lakini muda uliokuwa bora unaweza ukaswali kabla ya kulala, ama saa 8 usiku au saa 9 usiku, sababu Allah subhanahu wa ta'ala anaanza kutoa ofa ya kupokea application za waja wake, matatizo, shida, kuanzia nusu ya usiku, tuseme kuanzia saa 7 usiku mpaka adhana, kabla ya adhana ya pili. Tunasema kwa sasa hivi kwa Dar es Salaam mpaka kwenye saa 11 kasoro dakika 5, tuseme, au saa 10 na dakika 55. Mungu huwa anasema nani mwenye shida aombe nimpe, nani mwenye matatizo nimtatulie, nani mwenye madhambi nimsamehe, nani mwenye kuomba msamaha, nani mwenye shida. Tangazo lile linakwenda, ikiadhiniwa adhana ya pili alfajiri tu basi inafungwa hiyo, inazibwa hiyo, inakuja kuwekwa tena saa 7 usiku tena. Kwa hiyo tusome uradi huo. Lakini jambo la mwisho tulimalize. Jambo la mwisho, kuna ndugu zangu, siku ya Ijumaa wengi hatuijui namna ya kuitumia. Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, siku ya Ijumaa ndiyo aliyemuumba Mtume Adam, na siku ya Ijumaa ndiyo aliyemuingiza peponi, na siku ya Ijumaa ndiyo aliyemtoa peponi, na siku ya Ijumaa kiyama itasimama. Ijumaa ya mwezi gani? Mwaka gani? Wiki ya ngapi? Haijulikani, lakini kiyama itasimama siku ya Ijumaa.
Na sasa Mtume akasema katika hayo, akasema siku ya Ijumaa kuna saa ambayo Muislamu akimuomba Mwenyezi Mungu, Mungu amnyimi. Mnaona hivi sasa ni saa 11 dakika ngapi? Dakika 10. Tumeelewana? Kwa hiyo kila Ijumaa kama utaweza, kama unaweza kula jiwe msikitini kuanzia time hii. Omba sana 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 sana, omba shida zako, wallahi utapata. Ijumaa time kama ile. Sasa hivi saa 11. Kwa hiyo kama unaweza saa 11 kuanzia kamili. Sasa watu wema wao walikuwa baada ya salatu al-asr hawatoki msikitini. Bistam ibn Salt rahimahullah walipata kuuguliwa na ndugu yao katika watu wema, waliuguliwa na ndugu yao, wakapeana taarifa, jamani, bwana fulani anaumwa, ndugu yetu au mjomba sijui nani anaumwa. Wana ndugu wakakusanyika siku ya Ijumaa baada ya alasiri nyumbani kwa yule mgonjwa Bistam, wakaanza kuomba, piga dua, piga dua, piga dua, piga dua mpaka jua linazama magharibi. Yule bwana akapiga chafya cha, kwa sababu alipata ugonjwa, yani alipoteza macho, alibaki, alikuwa kipofu ghafla, akawa kipofu ghafla kabisa, akawa haoni. Jamani, mwenzetu amekuwa kipofu, amekuwa kipofu. Basi wakasubiri mpaka siku ya Ijumaa. Siku ya Ijumaa wana ndugu ndio wakakutanika pale, ikaanza kupigwa dua, pigwa dua, pigwa dua, pigwa dua. Hapo ni saa 11, 11 hapo inakwenda magharibi, ikapigwa dua kabla jua halijazama, bwana akapiga chafya cha, kupiga chafya akaona namna hii, sema alhamdulillah. Kwa hiyo hii ni siku ambayo tunaipoteza sana Waislamu, siku ya Ijumaa kuanzia saa 11 kasorobo. Kutokana na mizunguko yetu inaweza ikawa tabu, sawa. Lakini kwa mfano nyinyi mliopo hapa mnaofanya shughuli zenu hapa karibu na msikiti wa Makonde au msikiti ule wa Kiblateni au Manyema au misikiti mingine, msikiti unakuwa uko wazi. Okay, umeshaswali salatu al-asr, umetoka nje, na inawezekana ukakaa pale na una shida, una dhiki, toka pale nenda katawadhe. Ukishatawadha njoo swali raka mbili za udhu, kaa chini, chukua Qur'an soma, una uradi wako wote lete, msalie Mtume sala sallam, lete istighfar. Baada ya hapo sasa anza kuomba, sema ya Rabbi, nakuomba leo ni siku ya Ijumaa, ya Rabbi, kuna saa ambayo umeiweka na huu ndio wakati wake. Ya Rabbi, hii saa isiishe, umenipa jambo langu ya Rabbi. Ya Rabbi, mimi na hivi, mimi nadaiwa kodi ya nyumba sina. Ya Rabbi, mwanangu kafukuzwa shule. Ya Rabbi, mimi sijui ni kazi zangu zimekuwa nzito. Ya Rabbi, wateja hawaji tena. Ya Rabbi, sijui hivi na hivi na hivi. Ya Rabbi, kuna mtu kanionea, kandhulumu. Kuna jamaa kandhulumu jeuri sana, naomba ushughulike naye. Vile vile unapeleka kichapo, sawa. Kwa hiyo muombe Mwenyezi Mungu mpaka kwenye 11:30, kama utaweza 12 kasorobo. Sallallahu wasallam ala sayyidina Muhammad, mwachie Mwenyezi Mungu, kwa sababu wewe una shida bana. Kama una shida lazima ubembeleze. Kwa hiyo kwa leo tulitaka kutoa mwongozo huo kwamba Ramadhani jamani inaondoka, lakini tumefanya nini? Ndiko nilikoanzia, mnakumbuka tumefanya nini? Je, umetoa sadaka ya aina yote? Umetoa sadaka aina yote ya chini sana, shilingi 50, kashata, kahawa, chai, juisi, maziwa, maji, umeme wa msikiti, usafi wa msikiti, mazingira ya msikiti, mwalimu wako wa Qur'ani anayemsomesha mwanao umemwangalia vipi kiasi unachoweza? Na walimu wetu wa Qur'an tunajua wanavyoishi, imamu wako anaishi namna gani, muadhini wako anaishi vipi, yule anayekufanyia usafi wa msikiti. Sisi sote tukitoka hapo tunakwenda kushusha mzigo kule, au sio? Anayefanya usafi kule tunamjua thamani yake, anayeondoa mzigo wetu tunamjua? Hatumjui. Lakini je, tunawaangalia? Hawa ni watu wa kuangalia. Kwa hiyo unaangalia usafi. Kuna ndugu yako ana shida na unajua ana shida, una uwezo, tatua ile shida. Ndugu zangu, tuanze kujizoesha moyo wa khairat katika mwezi wa Ramadhani, ili mpaka Ramadhani nyingine inakuja tayari umeshakuwa katika kile chama cha watu wema. Wa sallallahu wasallam ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Kama kuna swali, ahlan wa sahlan. Naam.
Swali langu ni katika darasa iliyopita
Swala katika darasa iliyopita. Naam.
umetutajia habari ya paa, ukatuambia.
Unaweza kumpelekea watu wapate faida.
Katika darsa iliyopita ulitupa habari ya pale kwenye Kaaba pana sehemu ya kumwaga maji, ukasema pana faida zake, lakini hukutupa faida yake.
Naam.
Sasa nilikuwa naomba utupe faida yake.
Ina maana ilikuwa ni siku ya Jumamosi, si ndio? Naam. Ni kwamba Al-Kaaba ina pembe nne. Sawa? Al-Kaaba ina pembe nne. Ina rukunu al-Yamani na ina rukunu ya Hajar al-Aswad, alafu ina rukunu Iraqi, ina rukunu Shami. Ile rukunu al-Yamani ya Al-Kaaba imeelekea moja kwa moja mpaka Yaman na nchi zinazopakana na Yaman na zilizoko jirani ya Yaman, na inasemekana inakwenda moja kwa moja ni mkabala na Ethiopia na ni mkabala wa Afrika Mashariki. Ile rukunu al-Yaman, rukunu al-Yamani ni mkabala na Afrika Mashariki. Sasa ukitoka hapa sehemu ya kuanzia tawafu, unakuja hapa pana mlango. Hapa kwenye mlango unakuja kuna kijiukuta. Huwa mnaona pale kwenye channel ya Azam wanaotuonesha ile channel ya Qur'an. Kuna kijiukuta pale pembeni. Katika kile kijiukuta pembeni katika Al-Kaaba hapa juu kuna kitu kama kijimkingia cha maji cha rangi ya dhahabu. Ule mkingia ile sehemu ndio Mtume sala salama katika alipokwenda Miraj ndipo alipokutwa pale na Jibril. Alipomkuta pale Jibril usiku akampasua kifua. Alipompasua kifua Mtume sala salam atukanwa, anafanyiwa vitu vya ajabu wala. Lakini mtu kama mimi shekhe, ukinifanyia mimi na mind. Sio kusema ah, ustazi shekhe, aya zote zipo kifuani, unakasirika namna hiyo. Mimi shekhe sio mtume. Sawa bana. Kwa hiyo naambia bana, mimi shekhe tuheshimiane. Ukinikosea mimi na mind. Sawa? Sio sema ah bana shekhe mcha Mungu maana wewe akasirika. Ah, tuelewane mapema. Sawa? Yaani ukweli na mind, kwa sababu moyo wangu mimi hujasafishwa, una mitakataka mingi sana. Sasa mtume pale ndipo alipopasuliwa kifua kikasafishwa. Baada ya kusafishwa moyo ukarudishwa, ndio akaanza safari pale. Sasa ile sehemu leo kesho mkienda Maka, kuna wakati kiacha wakati wa corona huwa wanaruhusiwa watu kuingia mle ndani kusali. Ukisali mle ndani ni sawasawa umeswali ndani ya Al-Kaaba. Na ile sehemu kwa maelezo ya watu wema na baadhi ya masahaba, ukiomba dua pale ni automatic. Dua yake pale inakwenda kama kuliko nini risasi. Dua pale. Na sehemu nyingine ambapo dua inakwenda kama risasi ni pale kwenye mlango wa Al-Kaaba, panaitwa Multazam. Mtume alipokwenda pale aliweka akaenda kifua chake akaomba pale. Hata baadhi ya masahaba walikuwa wakiomba pale. Kwa hiyo ni sehemu ambayo ukiomba dua yako kumuomba Mwenyezi Mungu ni sehemu. Kwa hiyo siri ya pale ni hiyo kwamba panapokelewa dua pale inshallah. Asante. Naam. Nashukuru sana kwa kukumbuka darasa lililopita.
Shehe, swali langu nauliza katika huu uradi wa hasbunallahu wa ni'mal wakil, katika uradi wa hasbunallahu wa ni'mal wakil, lakini kuna wengine wanaosema hasbi Allah wa ni'mal wakil. Je, ni zote sawa au kuna tofauti?
Asante. Hasbi Allahu wa ni'mal wakil ni uradi kwa asubuhi, katika zile nyiradi za asubuhi unaposema hasbi Allahu wa ni'mal wakil. Lakini hasbunallahu wa ni'mal wakil ina maana umeyakabidhi maisha yako yote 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 yote, kila kitu chako. Ina maana ni uradi maalum, lakini ule ni special kwa ajili ya zile nyiradi za asubuhi. Na ule wa asubuhi kazi yake ni asubuhi. Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema ukisema hasbi Allah wa ni'mal wakil asubuhi mara saba, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu utakuwa chini ya ulinzi wa Mungu na hutodhurika na chochote. Sawa. Lakini huu hasbunallahu wa ni'mal wakil, kwa mfano mtu anakufanyia beef, mtu anataka kukudhulumu, anataka kukufanyia jambo baya na umegundua, ama unakwenda pahala ambapo unahisi kwamba huko ninakokwenda siku nzuri, kutakuwa kuna ugomvi, unakwenda njiani, hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Mpaka utakapofika pale, au unaambiwa subiri kidogo, basi unaambiwa pale pale unakuwa unaipiga hasbunallahu wa ni'mal wakil. Kimoyomoyo unaambia ya Rabbi, nakuomba, unamuomba Mwenyezi Mungu shida zako zote kutokana na ile hasbunallahu wa ni'mal wakil. Sawa, asante. Naam.
Mimi shehe, nilikuwa nasema hivi kwamba katika madua uliokuwa unafundisha hapa waweka limiti mara kadhaa inakuwa hivi, mara kadhaa. Nini hapo, kuna hikma gani katika mara 950, mara tisa kadhaa hivi, mara kama nini hikma yake?
Hii mara nyingi wanakuwa kuna dua ambazo zina nyiradi zina kwa mfano sala, nyiradi za baada ya sala tumefundishwa na Mtume tulete mara 33, sawa. Sasa kuna baadhi ya nyiradi ambazo ni kutokana na uzoefu wa wanachuoni wenyewe, wameweka namba zile kwa sababu si unajua namba moja haigawiki kwa mbili, lakini mbili inagawika kwa mbili, tatu haigawiki kwa mbili, sawa, tano haigawiki kwa mbili, saba haigawiki kwa mbili, tisa haigawiki kwa mbili, 11 haigawiki kwa mbili. Kwa hiyo kuna baadhi ya nyiradi zimewekwa kutokana na ile witri. Inna Allaha witrun, Mtume anasema inna Allaha witrun yuhibbul witra, Mwenyezi Mungu ni witri, hagawiki kwa sehemu ya pili, na anapenda kitu kisichogawika kwa, yani sifa yake, kitu kisichogawika kwa sehemu. Kwa hiyo wameweka idadi hiyo inshallah.
Asalamu alaikum.
Wa alaykum salaam wa rahmatullah.
Shehe, mimi nilikuwa nauliza swali kwenye ile mada ambayo ya Ijumaa ile, umesema kama Ijumaa mtu akisha swali akija baki msikitini pamoja kuomba dua zake zote. Sasa katika hii Ramadhani vipi shehe? Kama Ijumaa ni siku ya Ijumaa mtu akishaswali Ijumaa anaweza kubaki kuomba dua zake zote hivi?
Mwezi wa Ramadhani unaweza ukabaki na wenyewe watu wema walikuwa, watu wema tunasema masalafu, walikuwa wanafanya hivyo baada ya alasiri, ndio walikuwa wanabaki msikitini, walikuwa wanabakia baada ya sala ya alasiri.
Yes, shehe.
Sasa kama utakuwa huna mishemishe zako, kauka msikitini, endelea kuomba, na hata mtu akikusemesha unamtafunia jiwe tu, sawa. Salamu alaykum, unakula jiwe tu, sawa. Na ukimwona kama nani, unajifanya kama unafumba macho tu hivi, unakufanya namna hii, unampotezea hivi, sawa. Tumeelewana? Na angalizo katika hili, nataka tuambiane kitu kimoja jamani. Siku nyingine tunakuwa tuko katika nyiradi, mtu upo katika nyiradi, mtu anakuja kukupa mkono. Mimi ninazungumza na Allah, ningekuwa nazungumza na rais au shekhe au mheshimiwa yoyote, njoo unipe mkono, lakini nazungumza na Allah, hebu niache kwanza. Tumeelewana? Nyewe mnasemaje? Eh? Siku nyingine unampotezea mtu. Kuna vitu ambavyo ukiingilia kitu ina utamu unaondoka. Unaona? Kwa hiyo sikatazi usimsalimie, maanake kuna watu wengine asalamu alaykum warahmatullah, asalamu alaykum warahmatullah, anakugeukia anakupa mkono, anakugeukia anakupa mkono. Sasa wakati mwingine mimi huwa napotezea, nafanyaje? Huwa nafanya hivi tu. Nakuwa nafanya hivi. Yaani maana yake ni nataka nikujulishe kwamba nipo kwenye nyiradi, achana na mimi. Nenda zako. Sawa? Tumeelewana vizuri? Nazungumza na Allah, namtaja Mtume Muhammad, kiumbe kipenzi bora kuliko viumbe wote. Sasa yani ni vizuri kwanza mambo mengine tuwe tunayaacha kwanza. Naam.
Asalamu
Wa salam.
Maswali mawili, moja na mawili,
Swali? Maswali mawili.
ila moja litakuwa ni nje ya mada yetu,
Moja nje ya mada.
kwamba kutokana na maelezo yako kwamba mara nyingi umetembelea sana sehemu misikiti maeneo ya Baitul Maqdis.
Sogeza speaker watu wasikie vizuri. Baitul Maqdis ndio nimetembea.
Mara nyingi umetembelea sana kwa sehemu nyingi nyingi ambazo ziko kwenye athari za Uislamu.
Ndio.
Moja ni msikiti wa Baitul Maqdis wa pale
Baitul Maqdis, Masjid al-Aqsa.
Masjid Aqsa, kwamba kuna sehemu ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipotaka kwenda Miraji, kuna sehemu alipofika alisimama, sasa nivunje jiwe ama nitoe gogo ama nifanye
Salam. Naam.
Swali la kwanza ile, swali la pili.
Swala pili, miongoni mwa dua wanazuoni wengine wanasema nayo katika hii hasbunallah, Nabii Yusuf alipotupwa na wale ndugu zake katika kile kisima alitumia hii. Sasa sijui ni kweli ni hii ama kuna nyingine hii ya hasbunallah wa ni'mal wakil.
Alitumia ipi? Ndio, sawa. Haya. Ni kwamba ameuliza swali kwamba nimekuwa nimetembelea maeneo ya historia baadhi ya misikiti. Ni kweli alhamdulillah, misikiti mikuu mitatu duniani yote mimi nimefika. Alhamdulillah. Msikiti wa Makka, msikiti wa Madina na msikiti wa Aqsa Palestine, kibla ya kwanza. Mimi nimefika alhamdulillah. Neema kubwa mno. Yani neema kubwa. Waha wote wa Kigoma na waongoza mimi. Hawezi kunifikia, unaona. Kwa hiyo pale mtume alipotaka kuruka, je, alisimama kwenye nini? Ilikuwa kwenye jiwe. Ilikuwa ni jiwe. Pale waliposimama yeye na Jibril, ilikuwa ni jiwe. Sawa? Na ilikuwa ni usiku. Na palikuwa hapana jengo lolote. Sawa? Sasa pale waliposimama ndipo Jibril alipopewa maelekezo na Mungu kwamba rukia hapa. Sasa waliporukia kutoka pale wakawa wanakwenda moja kwa moja mpaka katika mlango wa mbingu. Walipofika mlango wa mbingu, Jibril fasta'adhana, akabisha hodi. Akaulizwa, man ma'aka? Riwaya nyingine anasema aliulizwa man anta, wewe ni nani? Akamwambia Jibril, mimi Jibril. Akamwambia wa man ma'aka, uko na nani? Akamwambia Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akaulizwa awaqad ursilta ilayhi, umetumwa umwite huku? Ameitwa huku, ameitwa? Akamwambia naam. Fafutiha, akafunguliwa. Kwa ina maana Jibril alifunguliwa na mlinzi wa mlango, kwa sababu kila mlango wa mbingu una malaika. Kwa akafunguliwa. Alipofunguliwa kufika mbingu ya kwanza, akamuona Mtume Adam mara ya kwanza kumuona baba yetu Adam. Akamsalimia, akamwambia karibu, karibu kijana mwema, mtoto mwema, mja mwema. Akaenda mbingu ya pili, akabisha hodi tena, akaulizwa we ni nani? Jibril. Uko na nani? Na Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Umetumwa kumleta huku? Ndio. Akafunguliwa, akaenda kumkuta Isa na Yahya wako pale. Akaenda moja kwa moja mpaka akaenda kwenye mbingu ya tano, akamkuta Mtume Musa. Alipofika kwa Mtume Musa wakatambuana, wakasalimiana. Wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam anaondoka sasa, Musa akalia. Musa alipolia akaulizwa, ma yubkika Musa, unalia nini? Akaambia, abki min hadha alghulam, nalia kwa sababu kijana yadkhulu min ummatihi alkathir, katika umati wake wataingia wengi. Amekuja muda mfupi sana, lakini mimi nimekaa na watu muda mrefu, watu wameishi mpaka miaka 2000, miaka 3000, wengi wanakwenda motoni. Ndicho yani nalia kama kumuonea wivu. Akaenda mbingu ya nne, mbingu ya tano, ya sita, ya saba, alipofika mbingu ya saba, Jibril akamwambia bana, mimi hapo bana huko tena kwenda siendi. Siendi. Kwa hiyo baada hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa anapata maelekezo. Baadaye akaja akarudi. Sasa alipokuwa kule alitembezwa katika maeneo. Katika moja ya sehemu aliyotembezwa ni peponi. Alikwenda akaiona pepo nzuri sana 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 sana. Akaenda akaonyeshwa moto. Kufika kwenye moto akamkuta yule mlinzi wa moto anaitwa Malik. Yule jamaa amemind, acheki. Hata kamuona Mtume amekula jiwe tu. Mtume akamwambia Jibril, mbona huyu jamaa? Asema huyu bana ni kawaida yake hacheki na mtu. Na huyu bana hata akiutazama moto tu hivi, moto wenyewe unapiga kelele, namna alivyokuwa na uso mbaya, alivyomind. Mtume kumwangalia Israfil akamkuta Israfil, Mikail. Kumtazama Mikail akamkuta naye Mikaili amemind sana. Akamuuliza Jibril, mali ara Mikail lam yadhhak, mbona namuona Mikaili acheki? Jibril akamwambia huyu bana mundhu khuliqatin nar, tangu moto ulipoumbwa hajacheka. Sasa hebu fikiria kama mtu anakuwa moto wenyewe unaogopa uso wa mtu, huo moto wenyewe uko vipi? Tumuombe Mungu salama. Kwa ni kwamba Mtume alisimama juu ya jiwe.
Sasa na lile kuba mnaliona limewekwa pale, lile ni kuba ndio limefunika lile jiwe, na lilijengwa katika wakati wa Umayya Empire, Daula Umawiya, wakati wa Abdul Malik ibn Marwan ndio alijenga lile pale. Na lile kuba limezunguka, lile kuba limezunguka kwa juu, limeandikwa surati Yasin. Lile kuba juu limeandikwa surati Yasin yote. Yani ni mafundi hodari sana wale. Na ukiingia sasa pale lile jiwe, kwa sababu mtume wakati anaruka na Jibril, lile jiwe na lenyewe liling'oka ardhini, likang'oka, likang'oka. Jibril akalipiga mguu, akamwambia innaka lam tuda, wewe hujaalikwa, aliyoalikwa ni huyu, unakwendaje huko? Sasa na jiwe na lenyewe, kwa sababu Jibril ameniambia hujaitwa juu, na lenyewe ardhini alikurudi, likabaki linaning'inia hivi. Lilikuwa limeshang'oka sehemu hivi, lije limalizie na huko, basi likabakia vile vile. Kwa hiyo kule chini kuna kama vile shimo. Sasa kule chini kumetengenezwa vizuri, kumekuwa kama musalla, ni sehemu ya kusali, ni sehemu ambayo ukubwa wake ni kama kutoka kwenye ukuta ule mpaka kuja kwenye nguzo hii, na kutoka hapo na kwenda pale. Sasa pale walichokifanya, wameweka sehemu mbili, imefungwa kamba, mbele wanaswali wanamume na nyuma wanaswali wanawake, halafu zimewekwa njia, wale ambao mmemaliza kutoka kule mnapanda hapa, na wale ambao mnaokuja huku mnashukia upande huu. Wale wanaoshuka wanakuwa kuliani kwa wale ambao wanaopanda. Kwa hiyo ni sehemu ambayo imewekwa sehemu, na hivi sasa imekuwa kama vile ni sehemu ya msikiti. Kwa hiyo pakiadhiniwa msikiti wa Aqsa, yani msikiti, yani ile sehemu ile ni kama hapa, na msikiti wa Aqsa kama unavuka barabara ya Msimbazi unakwenda pale ng'ambo, kabla ya kufika yani Big Boni hufiki, ni kwenye hichi kijikona hiki cha mtaa wa Mafia hapa, ndio ile. Kwa ina maana kule, kwa sababu kuna speaker na panaadhiniwa sala kama kawaida, panaadhiniwa sala kama kawaida, na speakers mnafanya kazi kama kawaida, na wala Waisraeli hawaziwi. Naam. Pale ndio jirani na kwao Mama Mariam, yani ujombani kwa Isa ibn Maryam ni pale ujombani kwao, huyo ambaye wanamuita Mungu. Wewe umesikia Mungu ana ujombani? Eti Jesus anakuwa na ujombani? Mimi nimefika kwao huyo Jesus Jerusalem, nimefika pale na nimefika mpaka alipozaliwa mama yake Isa, na nikafika katika mihrabu Zakaria. Sasa mambo ya ajabu sana. Naam, swali la pili, Mtume Yusuf alayhi salam kwamba naye alitumia hasbunallah wa ni'mal wakil. Ni kweli alitumia, yapo baadhi ya maelezo kwamba alitumia hasbunallah wa ni'mal wakil. Yeah. Alitumia hasbunallah wa ni'mal wakil. Ni uradi mkubwa sana ndugu zangu, na kuombeni na kuombeni na kuombeni. Uchukueni huo. Kila mtu auvuta kwa idadi anayotaka. Hasbunallah wa ni'mal wakil, hasbunallah wa ni'mal wakil, hasbunallah wa ni'mal wakil, hasbunallah wa ni'mal wakil, hasbunallah wa ni'mal wakil. Uradi mwingine, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Kwa hiyo utajua mwenyewe utachanganya vipi madawa mpaka dawa igeuke kuwa sumu, ili mtu ikimgusa, kunyoosha mikono yako mwenyewe mambo yamenyoka. Sawa? Mtajua wenyewe namna ya kuchanganya madawa haya. Mtakwenda kufungua vilinge huko nadhani. Naam.
Salamu alaikum.
Waalaikum.
Swali langu mimi nilikuwa nauliza kuhusu swala ya dhuha ambayo muda wake huwa inaweza ikaanza kuanzia saa 1:30 hadi
Swala ya duha ina
swala ya dhuha ambayo tumefundisha
hebu sogeza kidogo hapo kwenye,
swala ya dhuha ambayo umetufundisha kuwa inaweza ikaanza saa 1:30 hadi saa 5:30, hadi saa 5 dakika 55, au saa 1 kasorobo mpaka saa 5 dakika 55.
yani saa moja kasorobo tuseme, ndio
Kwamba na swala ya zawadi.
zawali.
Sasa hii swala ya zawadi inaswaliwa rakaa ngapi? Na ni muda, yani muda wake upo ni muda gani na inaswaliwa rakaa ngapi?
Sawa. Sala ya duha ina rakaa zake nyingi ni rakaa 8 duha, Ambao muda wake tumesema kuanzia saa 1 kasorobo mpaka kwenda saa 5 na dakika 55. Tuseme saa 6 kasoro dakika 5. Hii yote ni wakati wa duha. Na unaweza ukaswali raka mbili duha. Ukiswali raka mbili duha ni sawa sana mtu ambaye ametoa sadaka 360. Hivi unaweza ukatoa 360 sadaka kwa siku? Ni kazi ngumu. Sawa, lakini ukiswali raka mbili tayari. Lakini sasa humo humo katika hizo raka mbili za duha mtu sija bana, wewe mbona utoe sadaka? Sema ah, mimi natoa sadaka. Mimi natoa sadaka ambazo huwezi kutoa. Mimi kwa siku natoa sadaka 360. Yaani mtu anaweza kapitia humo humo ili apate kubana asitoe hela. Tumeelewana vizuri? Sawa. Kwa hiyo na ukiswali raka nne za duha, yani mbili salamu, mbili salamu, ina maana unakuwa umepata fadhila ya haji na umra. Pia vile vile kwa siku ile unakabidhiwa walinzi wasiojulikana, wanakuwa wanakufuata popote unapokwenda. Watu wasiojulikana unakuwa nao, wewe huwezi kuwajua. Kama hapa duniani hatuwajui, au Allah itakuwaje? Haya. Lakini zawali inaswaliwa muda gani? Zawali kwa majira ya hapa Dar es Salaam ni kuanzia saa 6 na dakika 5. Saa 6 na dakika 5. Na saa 6 na dakika 5 inakwenda mpaka patakaposwaliwa adhuhuri, milango ya mbingu ikifungwa basi. Sasa ni vizuri zawali uje nayo mpaka saa ngapi? Njoo mpaka saa 6:30. Utakuwa umemalizana. Na umuombe Mwenyezi Mungu unachokitaka. Inaswaliwa raka ngapi? Ni raka 4. Raka ya kwanza alhamdu, sura unayoiweza. Raka ya pili alhamdu na sura unayoiweza. Raka ya tatu alhamdu, raka ya nne alhamdu. Sawa? Unakuwa umemaliza kila kitu. Sawa? Baada ya hapo mwambie ya Rabbi, najua milango yako imefunguliwa. Sasa naomba katika ile milango yako ambako ndio kumejaa neema na riziki, huo mlango naomba uache wazi, hebu mimina huko, nimiminie. Alafu Allah atakumiminia. Lakini mwanadamu ana kawaida akimiminiwa anasahau. Unaweza ukasahau. Nadhani inatosha. Naam. Alhamdulillah. Naam.
Assalamu alaikum warahmatullahi.
Salamu rahmatullah.
Bwana nauliza ni nini hii Kanzul Arshi inayohusu Kanzul Arshi?
Nini? Kanjul Arsh. Kile kitabu Kanjul Arshi, kwanza kanju sikindi.
Ndio.
Kanju sikindi. Sasa labda lazima tuwaulize wenyewe, fasalu ahla dhikri. Sasa eti kanju ni Urdu au Kachi? Kanju arshi. Mimi sijui arshi ni arshi ya Mwenyezi Mungu. Sasa neno kanji, kanji maana yake nini? Kanji bai? Kanji bai ndio nini? Haji Mahbub. Eti maana Wahindi wana lugha nyingi sana. Ninazosikia kuna Kachi na Urdu. Sawa. Sasa sijui hii itakuwa ni nini? Sawa. Sijui itakuwa ni nini? Kanju ni nini? Allahu aalam, sijui kwa kweli. Ni nini? Najua ni kitabu cha dua. Lakini neno kanju ni nini? Eti nani anajua kanju? Sio kanzu, kanju. Sasa hapo lazima uwatafute wenyewe wenye Urdu ya wenye lugha yao ya Kihindi. Unasikia zile dua mle ndani, zipo dua ambazo ni sahihi na zipo dua ambazo kidogo kuna utata. Na pahala penye utata siku zote Uislamu ushatuwekea wazi. Kaa zako pembeni, ubakie salama. Sawa. Alhamdulillah rabbil alamin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Allahumma inna na'udhu bika minal hammi wal hazan wa na'udhu bika minal ajzi wal kasal wa na'udhu bika minal jubni wal bukhl wa na'udhu bika min ghalabati ad-dayn wa qahri ar-rijal. Allahumma inna na'udhu bika minal judham. Allahumma inna na'udhu bika minal judham wal baras wal junun wa min sayyi al asqam. Allahumma sallimna min marad corona. Allahumma sallim Tanzaniina min marad corona. Allahumma sallim muwatini Tanzania min marad corona.
اللهم سلم مقيم تنزانيا من مرض كورونا. اللهم سلم جميع التنزانيين من مرض كورونا. اللهم اشف المرضى، اللهم اشف المرضى واقضي حوائجنا يا رب العالمين. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين.